Hadi mwisho tunashinda kila siku. Kibao cha mashabiki Simba ye, wekundu wa Msimbazi. Simba ye, mabingwa wa Tanzania. Uwanja mzima unatikisa tukiimba kwa sauti moja, heshima yetu ni ushindi, Simba daima juu ya wote. Kurudiwa na mashabiki Simba ye, wekundu wa Msimbazi. Simba ye, mabingwa wa Tanzania. Uwanja mzima unatikisa tukiimba kwa sauti moja, heshima yetu ni ushindi, Simba daima juu ya wote. Kurudiwa na mashabiki Simba ye, wekundu wa Msimbazi. Simba ye, mabingwa wa Tanzania. Tanzania twasimama pamoja, Simba yetu ni fahari kubwa, kwa damu, kwa jasho, kwa moyo tunapigania bendera yetu. Mwisho wa kishindo, shujaa wa kweli. Simba, Simba daima bingwa wa nchi. Uwanja mzima unatikisa tukiimba kwa sauti moja, heshima yetu ni ushindi, Simba daima juu ya wote. Kurudiwa na mashabiki Simba ye, wekundu wa Msimbazi. Simba ye, mabingwa wa Tanzania. Tanzania twasimama pamoja, Simba yetu ni fahari kubwa, kwa damu, kwa jasho, kwa moyo.
Ubaya ubwela,
Simba, Simba.
ninayo furaha ya kutosha, niko sawasawa. Kwa kuanza nimshukuru Mwenyezi Mungu juu ya uhai wetu na uzima wetu. Bila yeye hatuwezi kufanya chochote, na tunaomba tusimamie sawasawa sote bila kubaki mmoja wetu, tukafanya shughuli yetu ikaweza kufana. Mimi kuliani kwangu nitambue mahudhurio ya mgeni wetu rasmi kwa leo, nitambue mahudhurio ya mwenyekiti wetu ambaye amefuatia, ni ujirani mwema kutoka tawi la Manyoni. Vile vile kuna viongozi wangu hapa, tuna mdau wa michezo ndugu yangu Kairembo, tunaye katibu ambaye ni MC Kipilipili na wengine ambao wako hapa. Nafikiri tifiki hii wataifanya mtu mmoja baada mwingine. Kazi nilionayo mimi kama mwenyekiti wa tawi pendwa la Itigi ni kusema karibuni sana nyote bila kumbagua mtu. Na katika hilo niombe kila aliyofika hapa awe na amani. Tumewaalika uongozi pendwa wa tawi la Yanga hapa Itigi, wengine wameshafika, na nafikiri tunaamini ya kwamba sisi ni watani wa jadi na si maadui wa jadi. Ninajua ya kwamba sisi ni wanajamii, kama tusiposhirikiana kwenye michezo tutashirikiana katika nyanja zingine. Kwa hiyo yeyote aliyofika hapa awe na amani, awe na utulivu, aweze kuuliza, aweze kusaidiwa, ni furaha na si msiba. Tuna utamaduni huo, kesho kutwa wenzetu wanafanya, kama ni hapa, kama ni wapi, watatuambia, watatukaribisha, na sisi ni wajibu kusogea tutakapokuwa tumekaribishwa. Nina imani itifaki zitafuata muda baada ya muda ili kuweza kutambua nini kinachofuata, kwa sababu watu wengine bado wanaendelea kuingia. Nishukuru sana kwa mara nyingine Wageni wote mliojaliwa kufika, karibuni sana. Meza kuu, karibuni sana. Na imani kabisa mtaenjoy, na imani tayari mmekwisha kuanza kuenjoy bila kujali tuko wewe na mrengo gani na huyu na mrengo gani. Ndugu yangu nilimuonya usiandike maandishi, kaandika. Sasa tutakutana siku ya Ijumaa, lazima nitajibu. Nilimuonya, sasa hajasikia, nitajibu siku ya Ijumaa. MC, wanachama wa matawi mawili ni baadhi ya wanachama wa matawi mawili, tawi la Itigi, tawi la Manyoni. Karibuni, jisikieni mko nyumbani, kuweni huru, ila vurugu si nzuri. Nina imani nyinyi ni watu wastaarabu na mambo yatakuwa ni mazuri. Nafikiri mambo yatapendeza na tutaenjoy na tutaweza kujua ni nini ambacho tunaenda kukipambania 2025 2026. Kwa hiyo niombe nirudishe maiki hii kwa MC wetu ili kutupa itifaki zingine, tutaweza kwenda kulingana na wakati. Asanteni sana.
Nguvu moja. Na mimi niseme nawakaribisheni sana kwenye siku yetu ya leo, kilele cha furaha ya timu yetu pendwa ya Simba, na kazi niliyopewa ni kutambulisha ndugu zangu wa Itigi pamoja na Wamanyoni. Ila Wamanyoni mwenyekiti atafanya kazi ya kutambulisha watu, sorry, katibu atafanya kazi ya kutambulisha watu washabiki wetu wapendwa wa Manyoni. Baada ya kusema haya, nianze kumtambulisha mlezi wetu Mama Sauda.
Simba nguvu moja, wageni wetu, majirani zetu, Yanga oye! Simba oye! Kwa jina naitwa Alima Salumu Mbalamwezi, ni mlezi wa tawi la Simba. Karibuni wageni wetu, asante.
Asante sana mlezi wetu. Anayefuata ni mzee wetu Mzee Gideon. Karibu mzee wangu.
Simba nguvu moja, jirani zetu kutoka Manyoni safi. Kwa majina naitwa Gideon Amani Mabela, mlezi wa tawi la.
Asante. Nipende kumtambulisha pia mzee wetu Mzee Amani. Karibu.
Nguvu moja, Ulaya. Majina yangu Amani John Luhaga, ni mwanachama wa Simba, ni mshabiki wa Simba, ni mkereketo wa Simba. Ndugu zangu, wanachama wenzangu na washabiki wa Simba, msimu huu hatupaswi kabisa kuwa wanyonge. Hakuna msimu mzuri kama msimu huu tulionao. Kwa hiyo Simba tutembee vifua mbele tukiwa tuna imani, makombe yote yatakayokanyaga au makombe yote yatakayotolewa tushiriki sisi. Nina imani tunakwenda kuyachukua makombe yote. Sina mengi ya kusema isipokuwa zaidi ya sana, ninawapenda sana. Mungu awabariki.
Asante sana mzee wetu. Nimkaribishe pia mzee wetu Beni naye aseme machache. Karibu sana.
Simba nguvu moja. Naitwa Ben Mkapi, asante, nawapenda sana.
Asante sana. Naomba nimkaribishe mhasibu wetu. Karibu sana kiongozi.
Simba moja. Majina naitwa Musa Masangwe, ni mwasibu wa Simba Sports Club Itigi.
Asante sana ndugu yangu Musa Masangwe. Sasa nimkaribishe pacha wangu kutoka Manyoni, katibu wa Manyoni, karibu sana kwa ajili ya kufanya utambulisho wa watu walioambatana nao kutoka Manyoni. Karibu.
Simba, Simba, sijasikia Simba, nguvu moja. Awali ya yote, kwanza napenda kushukuru uongozi mzima wa tawi la Itigi, mmetupokea vizuri kama makatibu na viongozi waliokuja nao, tumejifunza vingi sana, nawashukuru sana. Baada ya kusema hayo, naomba nianze na walezi wetu tuliotembea nao leo. Naomba nimsimamishe mlezi Gunda na Zamda popote walipo. Baada ya kuwatambulisha wao, naomba nimtambulishe mwenyekiti wetu, amepata udhuru, lakini kwa sasa tumechukua nafasi ya kumkaribisha mwenyekiti ambaye alikuwa ni mlezi mkuu, amesimama kwa niaba ya mwenyekiti. Naomba asimame Alamtala. Lakini juu yake naomba niwatambulishe wanachama wa tawi la Simba Manyoni popote pale walipo, naomba wasimame.
Leo tutawakela vizuri na tumejiandaa hapa, tuna nyundo, tunapiga kichwa tu.
Nguvu moja. Simba nguvu moja. Hivyo nasemaje? Naomba nikumbushe, wanasemaje? Simba hiyo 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 hiyo. Ongeleni sana. Kwanza mnang'aa. Yaani unajua mimi huwa napingana na unafiki. Napingana na unafiki. Kweli mnafanya nini? Hata kama mko wachache lakini mnang'aa. Si ndio hivyo? Kung'aa, yani kung'aa mnang'aa. Awali ya yote nijitambulishe, mimi naitwa Bwana Kailembo Mhaya wa Itigi. Ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti Yanga Itigi, tawi la Yanga Itigi. Nafurahi kutuheshimisha. Heshima mliotupa ni kubwa sana sisi wana Yanga. Lakini ujio wetu umekuja na mambo haya mawili: kuwajenga na kuwafanya nini? Na kuwabomoa. Kuwafurahisha, mfurahi. Mnafurahi saa ngapi? Kuwajenga na kufanya nini? Kwanza naomba tuheshimiane tafadhali. Naomba mwenyekiti wetu mlezi arudi kwenye kiti chake hapa. Tuna jambo letu la msingi. Tafadhali msiharibu protocol yani. Naomba mwenyekiti urudi, jamani, mlezi wetu urudi tafadhali. Mlezi rudi hapa tafadhali. Jamani, mlezi namrudisha kwa shilingi ngapi hapa? Namrudisha kwa shilingi ngapi mlezi? Kama hataki waseme. Tunamrudisha mlezi wetu kwa shilingi ngapi hapa?
Anahamishwa hapo kwa gharama. Sasa wewe sema unamhamisha kwa shilingi.
Mlezi unakuja kwa 50,000, njoo hapa, hawana hela hawa. Njoo.
Madeni ya ukawii kukuisha. Mhasibu yuko hapa. Naomba alipe kabisa. Naomba lipeni kabisa.
Unajua iko hivi, NMB wametufundisha jambo moja, wametupa app, hatutembei na keshi.
Yes. Sawa.
Tunajua wauni wengi humu. Simba huwa ni wauni.
Hamna shida.
Hatutembei na keshi.
Akaunti ya Dennis.
Yani toa account.
Leta akaunti, leta akaunti hapa.
Mwasibu andika nani yao niwatumia sasa hivi hapa, nitatumia.
Leta akaunti hapa.
Tutatumia.
Inaletwa akaunti. Mhasibu, leta akaunti. Vinginevyo
Wewe weka hapa tutatuma.
inakuja. Haya, wakati unaleta akaunti naomba
Andika namba. Ngoja maliza kwanza.
rudisha huko kwa mzigo.
Tulia. Anarudisha kwa shilingi ngapi?
Rudisha huko.
Kwa 80,000 kula narudi. Usafiri simama juu.
100,000 arudi. Anakaa pale alipo. 100,000 arudi. 100,000 arudi.
Wamepewa ambao mhasibu amekimbia.
Hajakimbia bado yupo.
Inasema ubaya umara, ubaya umara, lakini pia mbele imesema mwaka huu nitakupa jitu. Sasa kitu ambacho nataka niseme kwa heshima na taadhima, kwanza mwenyekiti wangu naomba ukae na katibu. Mimi ni mhasibu wa tawi la Yanga Itigi, lakini pia kwa heshima na taadhima tumejipanga kuja kuwakera kwa vitu vitatu: kwa fedha, lakini pia kwa umaskini ulionao kutosheleza kujaa ukumbi na kutafuta pepo ya kuongeza watu. Kwa hiyo nitaitwa
Empire.
ukiona ishara kama hii, baba mmoja akazaa watoto wakatengana, alafu baadaye wale watoto wakatafuta na wababa mdogo watoke wengine kwa ajili ya kugawa urithi. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Miongoni mwa vitu ambavyo tumekuja kuvifanya kwa heshima, tumekuja kuwakera, na kwa sababu tumekuja kuwakera na nyinyi ni watani wetu, tutawakera kwa fedha, tunamaanisha tumejipanga, lakini pia tutawakera kwa kuharibu utaratibu wa shughuli yenu kama mlivyokuwa mmepanga. Tumekuja na mipango yetu kama watani wenu tuharibu shughuli yenu. Mnalipokea na kitu tulichofurahishwa nacho ni kupokea wageni kutoka Manyoni waje waone kero zetu, watu watatu tunaowakera, watu wa baba wawili kutoka Manyoni pamoja na hapo. Tukimaliza tunarudi kwa wenzetu, tunaona wamegawanyika eh? Wana mama wa kambo, tunarudi tena kule kwa Kadogo tukawarudishe, sisi tunatuelewa. Lakini pia nitambue uwepo wa Simba, mnachotambua uko vizuri. Najua baadaye nitapata muda wa kusema Simba tunawapenda, ni ndugu zetu sana. Miongoni mwa rafiki zangu na marafiki wengi Simba kuliko Yanga, kwa sababu najua watu wa Simba tunapenda vitu fulani hivi amazing sana kwenye vikao hivyo. Kwa upendo na heshima niruhusu basi katibu wangu hapa azungumze, lakini pia nitambue uwepo wa mlezi wetu, mlezi wa Yanga, naomba tumpigie makofi.
Basi mimi niseme nisiwe na maneno mengi sana, niruhusu katibu atazungumza, atamkaribisha makamu mwenyekiti wa tawi la Yanga, alafu baadaye tutamkaribisha mlezi wetu, kwa sababu jeshi limekamilika, watu wanne, najua tutafanya mambo makubwa.
Simba! Ubaya! Ubaya! Sisi kitukua chetu hakijawahi kutua mchanga hata siku hii.
Uwanja mzima unatikisa, tukiimba kwa sauti moja. Heshima yetu ni ushindi, Simba daima juu ya wote. Kurudiwa na mashabiki Simba, oh yeah.
Simama hapa. Huyu mimi namuitaga Johnson Mambo Sasa. Johnson nani? Johnson Mambo Sasa. Yaani jina la msafiri hili tunaliweka pembeni. Johnson nani? Hebu rukeni mshua kidogo.
Simba. Narekebisha kidogo hapo, mimi naitwa Baraka. Johnson ametoka kidogo. Kwa mimi ni Baraka. Pia mimi ni Simba. Sasa mimi kipindi niko mdogo nilichofanikiwa kurithi kutoka kwa baba hapa ni timu ya Chelsea. Chelsea, mimi ni shabiki wa Chelsea damu damu kutoka. Lakini sasa kwenye swala la Yanga mimi na shida sana na rangi ya njano. Kwa hiyo kipindi nachagua mambo ya Yanga, nilikuwa naona mimi itanipa pressure, hiyo acha niwe Simba.
Karibu St. Augustine Pre and Primary School, mahali ambapo malezi bora hukutana na elimu bora. Tunapokea wanafunzi wa dini zote huku tukilea watoto katika maadili ya kidini na mafunzo ya kiroho yanayojenga tabia njema. Ada zetu ni nafuu sana. Huduma ya kwanza inapatikana kwa wanafunzi wote, huku hospitali kubwa ya shule ikiwa mbioni kuzinduliwa. Kuna bustani ya kilimo kwa wanafunzi kujifunza kwa vitendo, mafunzo ya ufundi wa magari kwa watoto kwa ajili ya kujifunza stadi za maisha. Shule ina duka lenye huduma na mahitaji yote muhimu. Shule ni ya kutwa na bweni, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi, chakula bora chenye lishe kamili kwa afya na ukuaji. Wasiliana nasi leo kwa namba zifuatazo: 0755 420 859 au 0764 610 475. St. Augustine Pre and Primary School, education is the compass for the better future.
Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.
Lakini pia kwa namna pekee kabisa napenda kuwashukuru. Kwa awali ningependa kuwashukuru viongozi wa matawi ya Simba kutoka kule Manyoni na hapa Itigi. Kwa hapa Itigi nipende kumshukuru sana kaka Musa Masangwe kwa mwaliko wake, lakini kwa kule Manyoni pia nimshukuru kaka Beni Masawe kwa kufanya kazi vizuri na benki ya NMB. Benki ya NMB tumekuja kwa lengo moja la kuwapa elimu ndogo kidogo kuhusu timu zetu za Simba na Yanga kwa ujumla wake na timu nyingine zote. Benki ya NMB imeingia mkataba na hizi klabu kubwa. Jambo la kwanza, benki ya NMB tunatoa au tunafungua akaunti kwa timu zote ambazo zinahitaji kufungua akaunti. Kwa wale wa Manyoni ni mashahidi tosha kabisa, kwa sababu tumewapa kadi za namna hii, kadi za Simba. Sasa kuna mwingine anaweza kuuliza kwamba hii kadi ina umuhimu gani au hii kadi faida yake ni nini? Jambo la kwanza kabisa, kama mlivyopendeza hapo kwamba umevaa jezi safi kabisa, unajisikia kwamba una amani kwa sababu timu yako unaishabikia kwa vitendo. Kwa hiyo tumezalisha kadi za namna hii. Kwa hiyo basi huduma hiyo ya kuzalisha kadi ya kufungua akaunti ya NMB tunazifanya sisi watu wa NMB. Kadi hii gharama yake ni shilingi 15,000. Ukishatoa 15,000 tunakusajili. Baada ya hapo ndani ya siku 7 za kazi mpaka 10 kadi yako umekuwa umeipata. Lakini hatujaishia hapo.
Kwamba tuondokane na ushabiki na wanachama oyaoya, kwamba tunatakiwa tuziwezeshe timu zetu ili ziweze kufanya vizuri. Kwa hiyo benki ya NMB tumekuja na fursa za mikopo kwa ajili ya wanachama na mashabiki wa Simba na Yanga na vilabu vingine. Kama tawi linafanya kazi ambayo inaeleweka kuzalisha uchumi, basi benki ya NMB milango ipo wazi kama milango ya kanisa au ya msikiti, kila muumini anaruhusiwa kwenda kuabudu. Kwa hiyo tupo tayari kutoa mikopo namna hiyo, lakini ningependa kuzungumzia mkopo ambao una gharama ya chini kabisa. Lengo kubwa ni kuwawezesha mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba na Yanga na vilabu vingine waweze kuwa na uchumi imara, kuweza kushabikia timu zao, kununua jezi na kits nyingine na merchandise nyingine ambazo klabu inazalisha, na hata kwenda kushabikia timu zao mahali wanapokwenda. Huu mkopo unaitwa mkopo wa jasiriamali. Mkopo huu wenyewe riba yake ni 7% tu. Mwisho wa mkopo huu kukopa kiwango chake ni milioni 4. Nini unatakiwa ukifanye? Kama ni mjasiriamali mdogo mdogo, unatakiwa uwe na kitambulisho cha ujasiriamali kile maarufu kama kitambulisho cha Magufuli. Ukienda kwa maafisa biashara wa Itigi au Manyoni utapewa kwa gharama ya shilingi 20,000. Ukishakuwa na kile kitambulisho cha mjasiriamali, utatakiwa kuwa na barua ya mtendaji au mwenyekiti wa mtaa kukutambulisha kwamba wewe ni mjasiriamali unaishi eneo lake. Baada ya hapo, sisi benki ya NMB tunakujaza manoti, tunakupa pesa kwa ajili ya mkopo. Mkopo huu kama unachukua shilingi 100,000 kwa 7% unarudisha shilingi 107,000 tu. Kama unachukua milioni 1, maana yake unarudisha 1,070,000 kwa mwaka. Kama unachukua milioni 4 ambayo ndio ukomo wa ujasiriamali, utarudisha 4,280,000 kwa mwaka. Kwa hiyo benki ya NMB tumefungua milango kwa ajili ya kuwasapoti wanachama na mashabiki ili tuweze kusaidia klabu zetu kiuchumi na tuweze kununua jezi bila kuwa na msaada wowote. Lakini mkopo huu hauhitaji kuwa na dhamana ya nyumba, kiwanja au kadi ya gari. Dhamana yako ni hiyo kitambulisho cha mjasiriamali na barua ya mtendaji, ndiyo dhamana yako. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nitakuwa na mengi ya kuzungumza, lakini muda ni mchache. Nitaje namba zangu moja kwa moja ili basi kwa wale ambao watakuwa tayari nitakuja nitawahudumia pale nje, na wengine nitawajia basi kama mtakuwa wa Simba mpo tayari, nitakuja kutoa elimu ya mikopo mingine kadri ambavyo mnaweza kuhitaji. Namba yangu ya simu ni 0629 50 32 42. Naitwa Joseph Gamba, afisa masoko, benki ya NMB tawi la Manyoni. Karibuni sana tena sana. Namba yangu ya simu ni 0629 50 32 42. Nimeishia hapo, hiyo ni Halotel, lakini Voda 0746 50 32 42, kama zile ambazo zinafanana hizo za Halotel. Kwa hiyo karibuni sana, kama nilivyosema hapo awali, milango ya benki ya NMB ipo wazi kwa mtu yeyote. Kikubwa ndio uwe nacho kitambulisho cha mjasiriamali na barua ya mtendaji. Baada ya hapo, sisi tutakujaza manoti bila kuwa na dhamana ya kitu chochote kama nyumba na vitu vinginevyo ambavyo tumezoea kuviona benki. Lakini kwa namna nyingine ya pekee nitakuja kuwapa elimu matawi yote, tembelea tawi la Manyoni, Itigi na matawi mengine ya Yanga na kadhalika, timu nyingine zote wakihitaji mikopo namna hiyo, basi tunakaribisha benki ya NMB. Asanteni sana kunisikiliza, na nitakuwa kule nje kama tutakuwa watu wanahitaji kufungua akaunti, basi tunawakaribisha. Asanteni sana.
Uwanja mzima unatikisa, tukiimba kwa sauti moja.
Risala ya Simba Day, tawi la Simba Sports Club Itigi. Ndugu mgeni rasmi, viongozi wetu, walezi wetu, wazee wetu, Wageni waalikwa, wanachama na mashabiki wa Simba Sports Club Itigi, waandishi wa habari na wapenda michezo wote kwa ujumla, kwa furaha kubwa na moyo wa shukrani tunawakaribisha kwa dhati katika sherehe hizi za maadhimisho ya Simba Day. Hii kwetu ni sikukuu hapa kwetu Itigi, Simba Sports Club ikiwa ni miongoni mwa vilabu vikubwa barani Afrika. Tuna kila sababu ya kusherehekea siku hii kwa heshima na shangwe. Historia fupi ya Simba Day. Tamasha la Simba Day lilianzishwa rasmi tarehe 8 Agosti mwaka 2009 chini ya uongozi wa mwenyekiti ndugu Hassan Dalali na katibu mkuu ndugu Mwina Sefu Kaduguda almaarufu Simba wa Yuda. Tamasha hilo lilihusisha mchuano kati ya Simba Sports Club na Villa Sports Club ya Uganda na ilikuwa na malengo mahususi yafuatayo. Lengo la kwanza, kuchangisha fedha kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa Simba Sports Club Itigi, na lengo la pili, kutambulisha wachezaji kwa mashabiki na wanachama. Lengo la tatu ilikuwa kutambulisha jezi za msimu mpya, na lengo la nne ilikuwa kuimarisha mshikamano kati ya timu, wanachama na mashabiki. Ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa na wanachama wa Simba, historia ya tawi ya Simba Sports Club Itigi. Ifuatayo ni historia rasmi sasa. Tawi la Simba Sports Club Itigi, tawi hili ni halali na linatambulika rasmi na makao makuu ya Simba Sports Club Itigi. Nani makao makuu ya Simba Sports Club? Lilizinduliwa tarehe 2 Agosti na mkurugenzi wa wanachama wa Simba Sports Club ndugu Hamisi Ramadhani Kisiwa na mkurugenzi wa wanachama wa Simba ndugu Hamisi Ramadhani Kisiwa. Kuanzishwa kwake kulichochewa na maandalizi ya Simba Day yaliyokuwa yakifanyika nchi nzima na ambapo mashabiki wa Simba Itigi walikuwa ni sehemu ya washereheshaji hao, watu waliokuwa wanahusika na sikukuu hizo. Walio muhimu wa kuanzisha tawi letu hili, tarehe 22 Agosti mwaka 2020 tulianzisha rasmi na tukaanza kusherehekea Simba Day kwa mara ya kwanza, na siku hiyo ikawa chachu ya mwamko wa wanasimba wa Itigi. Uongozi wa tawi. Wanachama wa Simba Sports Club Itigi ni wapenda demokrasia, wana michezo. Mwaka huu tulifanya uchaguzi wa wazi na wa haki, na viongozi waliopatikana katika uchaguzi huo walikuwa ni kama ifuatavyo. Viongozi walikuwa ni Ahmed Hamis Kundia mwenyekiti, alikuwepo Twaiba Moshi makamu mwenyekiti, Pius Mnyawi katibu, Pascal Njige katibu, Samuel Zakaria katibu na Musa Masangwe mhasibu. Walezi wa tawi, pia tunao walezi wa tawi ambao wapo kwa mujibu wa katiba yetu. Walezi hao ni Mheshimiwa Ali Minja, Mheshimiwa John Kulwa, tuna Injinia Felix Dagaki, Mheshimiwa Yahaya Masare, Dr. Emmanuel Marange, Ayubu Kambi na Musa Ndayase. Pia tunao wazee wa tawi. Wafuatao ni wazee wa tawi la Simba Sports Club Itigi. Tunaye Rafael Dismas, Saidi Shabani, Gideon Mangora, Halima Mbalamwezi. Mafanikio ya tawi la Simba Sports Club Itigi. Ndugu zangu, tunao mafanikio mbalimbali. Miongoni mwa mafanikio hayo ni kupata uongozi bora na imara, kupata katiba ya tawi, kuanzisha Alhamis Day kwa ajili ya kuwaleta pamoja wanasimba, kujenga awamu ya kwanza ya ofisi za tawi, kuamsha na kuimarisha michezo katika halmashauri ya wilaya ya Itigi, na mwisho kuunganisha tawi la Itigi na tawi la Manyoni. Changamoto zinazotukabili katika kila mafanikio pia huwa kuna changamoto. Moja ya changamoto tulizonazo ni uhitaji wa mageti mawili ya milango ya jengo letu ambao thamani yake ni shilingi 1,200,000, umaliziaji wa vyumba vinne ambavyo pia vinahitaji umeme, rangi, ceiling board na kadhalika, ujenzi wa kuta mbili za ukumbi ambazo zinahitaji tofali 2,000, Vifaa vya ofisi kama kompyuta kwa ajili ya kuhifadhia taarifa zetu za tawi na vitu vingine mbalimbali. Pia tunayo malengo, na moja ya malengo yetu ya tawi la Simba Sports Club Itigi ni kama ifuatavyo: kuhamasisha michezo kwa nguvu zaidi ya hapa Itigi, kuhakikisha kila shabiki wa Simba anakuwa mwanachama hai, kuanzisha michezo mbalimbali kama jogging, gym kwa afya na mshikamano. Pongezi na shukrani. Tunamshukuru sana mgeni rasmi, wageni wengine na wageni waalikwa na wadau wa michezo kwa kujumuika nasi kwa pamoja katika siku hii adhimu. Moyo huu wa ushirikiano tunaamini utadumu na kusaidia kutatua changamoto zetu. Tunawashukuru pia viongozi wa Simba Sports Club Itigi, walezi, wazee, wanachama, wageni waalikwa na wapenda michezo kwa ujumla kuungana nasi katika siku hii adhimu na sikukuu ya Simba. Ndugu zangu na wageni waalikwa, taarifa hii imeletwa kwenu na uongozi wa Simba Sports Club Itigi na kusomwa nami Musa Masangwe, mhasibu wa tawi la Simba Sports Club Itigi. Asanteni.
Nguvu moja. Simba safi. Asante ndugu mwenyekiti wa tawi la Simba. Asante ndugu MC, nakushukuru sana. Nipende kuchukua nafasi hii niwakaribishe wenzetu kutoka Manyoni. Karibuni sana. Asante, nikaribishe upande wa wenzetu. Kuna tajiri yangu hapa kavaa kofia kubwa, naona kaja kwa mbwembwe nyingi, mambo yatakuwa mazuri. Huyu ndio bosi wangu. Wa pili anafuatana na wenzie Kipilipili pamoja na mdau. Nichukue nafasi hii kuwashukuru walezi wa tawi la Simba kwa pamoja, mwenyekiti pamoja na makatibu wake. Pia nipende kutambua uwepo wa wanatawi wenyewe wa Simba, karibuni sana. Nyumba ni msingi. Kweli tuna msingi na msingi wetu ni mwenyekiti. Mwenyekiti yuko imara pamoja na uongozi wake. Ndio maana tumefikia hapa tulipo. Tumpongeze sana mwenyekiti. Nirudi tena meza kuu. Simba wanahitaji vitu vilivyoandikwa tuweze kuwasaidia. Pia na wenzenu tushikamane mkono na meza kuu, tushirikiane, tufanye kitu kwa pamoja. Mimi kama mgeni rasmi ambaye mlipa barua, kwanza najiona ni mdogo sana, hapo naipa mgeni rasmi, naona aibu kuongea mbele yenu. Tushikamane kwa pamoja. Mimi nachangia 700,000. Asanteni sana.
Oh yeah. Simba, Simba timu yetu, nguvu moja, moyo wetu, mapambano hadi mwisho, tunashinda kila siku. Kibao cha mashabiki, Simba yeah, wekundu wa Msimbazi, Simba yeah, mabingwa wa Tanzania. Uwanja mzima unatikisa tukiimba kwa sauti moja, heshima yetu ni ushindi, Simba daima juu ya wote. Kurudiwa na mashabiki, Simba yeah, wekundu wa Msimbazi, Simba yeah, mabingwa wa Tanzania.
Aya, hii keki naikata kwa 100,000.
Anasema anakata keki kwa shilingi ngapi?
Kati kwa 150,000.
Tukiimba kwa sauti moja, heshima yetu ni ushindi, Simba daima juu ya wote.
Ndio
Kurudiwa na mashabiki, Simba yeah, wekundu wa Msimbazi, Simba yeah, mabingwa wa Tanzania.
na wewe brother. Mimi siku zile sikuweka pesa mimi dala lako kuzinduliwa. Unakumbuka? Na nilikuwa subiri, na nilikuwa kabisa kwenye hapa hapa tulifanya ulimwengu tabaki huko kidogo.
Tanzania, Simba pamoja, Simba yetu ni fahari, kwa damu, kwa jasho, kwa moyo tunapiga
Ningeweka na mimi nyingi hivi. Kwa hiyo niweka shilingi
mwisho wa shujaa wa kweli, Simba,
150,000.
Wana Simba tumewekea kidumbulizi kutoka nini?
Simba daima bingwa wa nchi.
Shilingi ngapi? Ya bwana nisema tutakula kwa macho, ndio imeanza hiyo. Kijana wako,
Uwanja mzima tukiimba moja, heshima yetu ni ushindi, Simba daima
kibarua wako, mtumishi wako katoa shilingi 800,000.
Kabla ya utani, wewe tawi hili la Simba Itigi, hiyo ya kuzuia keki weka hivyo hivyo. Wewe tawi la Simba Itigi, kwa heshima ya kijana wako unachangia shilingi ngapi? Hiyo ya kuzuia keki zuia hivyo hivyo. Wewe unachangia kiasi gani?
Unajua, wewe niambie kitu kimoja. Unajua nini tatizo? Mmegawanyika vipande. Umesikia? Mmegawanyika vipande.
Familia ni kubwa.
Yaani sisi sema kama lagi nini yale unasema? Yaani maana eh? Hapa unanisaidia. Ehe, sasa sikiliza. Huku mimi huku nakoenda kuna sehemu naenda sasa hivi. Kweli nimemsikia kijana wangu alivyosema, nimefurahi sana. Kwa hiyo huku naweka nusu na huku naweka nusu.
Unamaanisha
Huku nitaweka 350,000 na kule nitaweka 350,000. Imeisha hiyo.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Mimi tu kabla ya Ibraah hajaongea. Kumbuka Ibraah katoa 800,000 mpaka sasa hivi. 800,000. Manake wewe hata kama ukigawanya bado tu unashuka. Ambapo protocol inagoma.
Nataka niondoke na Ibraah na upande mwingine twende naye kijana wangu.
Sawa.
Naondoka naye sasa hivi au twende tufanye yale yafanyika kule. Neno lilo lisema hivi, huku natoa nusu na kule nakwenda kwingine natoa nusu. Hata ninapoongea sasa hivi hapa nina barua mbili hapa. Nadhani mmenielewa. Kwa hiyo natoa nusu kwa nusu. Hii nilikuwa nachagiza ili kusudi nizuie msile keki. Lakini wewe nasamee mle keki.
Oh yeah. Oh. Simba, Simba timu yetu, nguvu moja, moyo wetu.
Kwa chombo cha fedha na kuna kingine kiko hapa kumbe. Hiyo sasa inawekwaje kwa mfumo upi baba?
Kundi tupo karibu sana. Alafu na NMB nimeona hapa. Kwa hiyo
Amenikosea heshima, niite vizuri.
Mheshimiwa Kundi mwenyekiti wa tawi la Yanga, kumbe ni Simba. Sawa. Mwenyekiti wa tawi la Simba Itigi.
Utakula penati
Mwenyekiti wa tawi la Simba Itigi.
Mabingwa wa Tanzania.
Naomba mtambue uwepo wa Mheshimiwa diwani mtarajiwa Bwana Ali Minja. Nadhani katika hali kama hii ninayoiona hapa mbele, angekuja hapa naye akasema neno kuhusu kula keki. Nataka Ali Minja asile keki kwanza. Asile keki. Asante Simba.
Tanzania twasimama pamoja, Simba yetu ni fahari kubwa, kwa damu, kwa jasho, kwa moyo tunapigana.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Hongera sana. Wow, wow, wow. Asante sana.
Uwanja mzima unatikisa, tukiimba kwa sauti moja, heshima yetu ni ushindi, Simba daima juu ya wote. Kurudi wana
1, 2, 3. Namba hiyo twende.
Simba mabingwa
Asante sana. Wakati huu kaka yangu mambo sasa.
Tanzania, twasimama pamoja,
Sasa hivi atuite msafiri. Ndugu yangu mambo sasa, kwa heshima kubwa hapa tawi la Simba kazaliwa ukabadilika.
kwa jasho, kwa bendera yetu, shujaa wa Simba.
Unawaunga mkono tawi la Simba Itigi kwa shilingi ngapi ili ule keki?
wa jadi na si maadui wa jadi. Kwa hiyo kwa hichi mlichokifanya, Mungu awabariki sana. Kama mwenye kaya na washukuruni sana. Tunasubirieni na sisi tuje tuchafue sherehe yenu kama mlivyovuruga leo. Lakini nilikwambia utatoka kwa adabu, sasa hivi una adabu. Sema nimekoma, sirudi tena.
Nimekoma, nitarudia tena.
Oh yeah. Oh. Simba, Simba timu yetu, nguvu moja, moyo wetu, mapambano hadi mwisho.
Takula keki kwa 100,000.
Wekundu wa Msimbazi, Simba yeah, mabingwa wa Tanzania.
Vocha zangu kwa 40,000.
Uwanja mzima unatikisa, tukiimba kwa sauti.
Simba, Simba timu yetu, Uwanja mzima unatikisa, tukiimba kwa sauti moja. Heshima yetu ni ushindi, Simba daima juu ya wote. Kurudiwa na mashabiki. Simba, oh yeah, wekundu wa Msimbazi. Simba, oh yeah, mabingwa wa Tanzania. Tanzania twasimama pamoja, Simba yetu ni fahari kubwa. Kwa damu, kwa jasho, kwa moyo, tunapigania bendera yetu. Simba, Simba, shujaa wa kweli. Simba, Simba, daima bingwa wa nchi. Oh, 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 oh. Uwanja mzima unatikisa, tukiimba kwa sauti moja. Heshima yetu ni ushindi, Simba daima juu ya wote. Kurudiwa na mashabiki. Simba, oh yeah, wekundu wa Msimbazi. Simba, oh yeah, mabingwa wa Tanzania. Uwanja mzima unatikisa, tukiimba kwa sauti moja. Heshima yetu ni ushindi, Simba daima juu ya wote. Kurudiwa na mashabiki. Simba, oh yeah, wekundu wa Msimbazi. Simba, oh yeah, mabingwa wa Tanzania.
Siku ya Simba Day kwa kweli imefana zaidi ya kufana ndani ya ukumbi wa Social, ambapo tukio zima limefanyika na shughuli imeenda kama ambavyo ilipangwa kufanyika. Sasa baada ya kila kitu ambacho kimetokea, tumepata wasaa wa kuzungumza na viongozi wa tawi la Simba Itigi, ambapo watatuambia vile ambavyo sherehe ilikuwa na nini ambacho kinafuata baada ya siku ya Simba Day kufanyika. Taungana naye mwenyekiti wa tawi la Simba Sport Itigi atueleze kwa uchache juu ya sherehe nzima namna ambavyo ilikuwa. Mwenyekiti, karibu sana. Karibu sana. Kwanza hongereni sana kwa maandalizi ambayo mmeyafanya. Kiukweli sherehe imeonekana kufana zaidi ya miaka yote.
Asante, asante sana. Nashukuru kwa hali ilivyoonekana na sherehe imefanyika vizuri na imekaa sawasawa kiasi kwamba imeweza kuonekana kwa kila mmoja wetu, imemfurahisha. Tulijipanga na nafikiri kwamba hatujaridhika na tutaendelea kujipanga zaidi na zaidi ili jambo lizidi kuwa zuri muda baada ya muda.
Mmefanya sherehe kubwa, lakini vipi mwitikio wa watu na mashabiki wa klabu ya Simba wa mwaka huu upo tofauti na miaka iliyotangulia nyuma?
Nafikiri kwamba mwitikio ni mkubwa kama ulivyouona, mwitikio ni mkubwa. Kadri tunavyozidi kwenda naona mambo yanazidi kunoga zaidi na mwitikio unazidi kuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo nafikiri kadri muda unavyozidi kwenda, kwa hiyo namba inazidi kupanda zaidi.
Tuliona mmepata ugeni wa tawi la Simba kutoka Manyoni. Nini ambacho kiliwasukuma zaidi kuamua kuwaita majirani kutoka Manyoni?
Okay, Simba tuna kauli mbiu yetu inasema Simba nguvu moja. Nguvu moja ni muunganiko wa vitu vingi au watu wengi kiasi kwamba tukaweza kuwakaribisha. Tuna ujirani mwema, huwa wanatukaribisha, tunaenda tunasapoti, na leo tuliwakaribisha wakaja wakasapoti pia.
Baada ya tamasha la Simba Day, nyinyi kama tawi la Simba Itigi, kipi kinafuata kwenu?
Kinachofuata kwa sasa hivi nafikiri ni kuhakikisha ya kwamba tunakamilisha jengo letu, mageti yaliyokuwa yamebakia pamoja na kujenga zile kuta mbili, ili ikiwezekana ya kwamba tukienda pale ofisini tuwe tuko ndani, na nje ya hapo tutakuwa na mwendelezo wa Simba Day ni nini Alhamisi Day, ili kuweka mambo yetu sawasawa. Target ni kubwa kuendelea kubakisha wanachama wetu pamoja na kuvuna wanachama wengine wapya, ili jambo lizidi kunoga zaidi.
Ukiwa kama mwenyekiti, unaweza kutuambia labda tawi la Simba Itigi linajiandaa na maandalizi ya kwenda kuisapoti timu yao kwenye mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Mtani?
Sisi kama kawaida yetu huwa ni tunaenda, huwa hatukai kinyonge vile. Nafikiri wanatufahamu mkoa wa Singida, wanafahamu tawi pekee ambalo linaweza likawaosha likaweza likawatoa kidedea ni tawi la Itigi. Kwa hiyo sisi si wageni huko huko, tukienda kama vile tuko Itigi tu.
Asante sana, nikushukuru mwenyekiti. Acha niendelee kuzungumza na wadau wengine ambao kwa namna moja ama nyingine wamehusika kwenye maandalizi ya Simba Day msimu huu.
Asante, asante sana, nashukuru na pia asanteni kwa namna mlivyo, msitutenge, tuendelee kuwa pamoja kwa kila hatua. Kwa kweli tunawashukuruni Itigi TV, asanteni kwa mikono miwili.
Tunashukuru sana. Naam, tunaungana na mzee mwingine ambaye ni maarufu sana kwa upande wa Simba hapa Itigi. Yeye inawezekana kuwa ndiye muasisi wa tawi la Simba Itigi. Karibu sana mzee Mwakipala, tuweze kuzungumza mawili matatu. Kwanza pole sana na shughuli nzima.
Asante sana.
Ukiwa kama mwasisi lakini pia mdau wa Simba Sport Club tawi la Itigi, sherehe siku ya leo umeionaje kwa ujumla?
Kusema ukweli, sherehe ya leo ilikuwa ni nzuri sana, tena ilikuwa nzuri sana. Walivyosema kwamba sijui labda imepungua, hapana, ilikuwa nzuri sana, isipokuwa watu wamekimbilia kuangalia kwenye runinga ili waangalie matukio yanayotokea uwanjani, lakini watu walikuwa ni wengi, ni wengi sana tena, ambavyo mimi kama mwasisi wa tawi naona maandamano ya safari hii yamevunja rekodi.
Imevunja rekodi. Umefanya mengi ikiwemo kuchapisha bendera ambazo ziliwekwa kwa bodaboda. Nini hasa ambacho kilikusukuma na kukufanya wewe kujitolea kwa kiasi kikubwa, ikiwemo pia umenipatia jezi ambayo niko nayo hapa?
Asante sana. Nadhani kujitolea mimi ndio kawaida yangu, ndio maana nikawa mwasisi wa tawi. Nimejitolea na nitaendelea kujitolea zaidi na zaidi zaidi ya hapa.
Wewe kama mdau wa soka lakini pia mshabiki kindakindaki wa Simba, unawaambia nini mashabiki wa Simba ndani ya Itigi?
Itigi nawaambia jamani, tunasonga mbele. Kwa mkoa wa Singida nadhani sisi tuko mbele, hata makao makuu wanajua hilo. Kwa hiyo nawaasa tusonge mbele, tuzidi kuwa zaidi na zaidi, ikiwezekana hata baadaye. Nadhani kuna utaratibu ambao unawekwa na uongozi wa kila mkoa. Nadhani tunafikiriwa sana kwa upande wa Itigi kufanya maandalizi ya Simba Day kwa ajili ya mwaka ujao hapa Itigi.
Mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Asante sana.
Bado tunaendelea, ninaye pia lakini kiongozi mwingine hapa wa tawi la Simba, karibu tuweze kuzungumza mawili matatu. Habari za muda huu?
Salama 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 salama.
Umependeza sana. Betway ameonekana kutoa kitu cha maana.
Nadhani Simba hawajawahi kufanya makosa kwenye kutoa jezi.
Tukianzia hapo hapo kwenye jezi za msimu huu wewe umezionaje?
Jezi za msimu huu bwana ni jezi nzuri mno, jezi nzuri sana, na ukitaka kuthibitisha hilo, mwitikio wa watu wa Itigi umekuwa mkubwa sana. Watu wengi Itigi wamenunua jezi. Hii ni ishara kwamba jezi zilikuwa nzuri, na kama ukiangalia taifa pale, watu wengi wamevaa jezi. Kwa maana hiyo ni ishara kwamba jezi ni nzuri. Hatujafanya vizuri misimu minne mfululizo, lakini watu wamenunua jezi, na ni ishara moja kubwa kwamba bado tunaipenda Simba yetu.
Nyinyi kama tawi la Simba Sport Club Itigi, mnaona mna deni gani tena kuhusiana na baada ya tukio hili, mna deni gani jingine kwa mashabiki?
Kwanza kabisa mimi kama katibu wa tawi la Simba, deni lililopo ni kuhakikisha wanaitigi wote wanakuwa sehemu ya tawi la Simba. Nitafurahi sana kuona watu wote wa hapa Itigi wamejisajili kwenye tawi hili ili tuweze kusonga mbele, kwanza kwa ajili ya kuiungisha timu yetu ya Simba, pili kwa ajili ya kutengeneza umoja, kuinua hamasa ya michezo hapa Itigi ili kuonyesha kwamba Itigi walio wengi ni wana Simba.
Haya, katibu mwenyekiti alizungumzia hapa juu ya kwenda kusapoti timu Dar es Salaam. Vipi msimu huu tarehe 16 ipo mbioni hapa almost one week. Mna ratiba ya kwenda kusapoti timu?
Kwa kweli kulingana na ratiba zilizokuwepo za Simba Day, watu wamejitolea sana, wamechanga sana. Sioni nafasi ya sasa hivi kwenda huko, ila tutaiunga mkono Simba kwa kununua jezi na kuendelea kuisapoti katika bidhaa zao zote ambazo wanaweza kuzitoa. Lakini kwa michezo mingine ijayo ya mbele, tuna uhakika kwamba tunaenda kuiunga timu yetu mkono na tutaenda taifa, kwa sababu ni kawaida yetu huwa tunaenda.
Mimi nikushukuru sana. Bana, nimemwona mtu ambaye alikuwa ndiye anaongoza sherehe ya leo toka asubuhi kabisa mpaka sasa hivi. Ninaye MC Paroko. Bana, pole sana.
Asante sana brother.
Mpaka sauti imekuisha.
Ndo kazi zenyewe, kwa sababu ukishachagua kazi unabudi kuwajibika kwa kazi hiyo. Naam, naam.
Okay, sawa. Ulikuwepo toka asubuhi maandamano namna alivyokuwepo. Hebu niambie kipi ambacho kilikuvutia zaidi kwenye maandamano na tukio zima ndani lilivyofanyika?
Asante sana ndugu mwandishi wa habari. Kwanza kabisa, kabla sijasema mambo mengine yote, binafsi nipende kuwashukuru sana ndugu zetu waandishi wa habari wote wakiongozwa na timu ya Itigi TV ambapo kimsingi imefanya kazi kubwa toka tumeanza saa 1, mmekuwa watu makini, mmewajibika, mmejitokeza na kushirikiana pia na vyombo vingine vya habari kwa maana ya Itigi TV kwa kujitokeza kwenu kuja kushiriki jambo letu, jambo la Simba Day ambalo lilikuwa linafanyika kitaifa siku ya leo, Tanzania yote na dunia kwa ujumla. Yalikuwa maadhimisho ya Simba Day, na sisi kama wananchi na wapenzi wa Simba Sport Club tawi la Itigi tukuwa nyuma kuhakikisha kwamba tunaazimisha maadhimisho haya, lakini tumeazimisha katika mambo mengi kama ulivyoona, tulikuwa na maandamano toka asubuhi. Pamoja na maandamano hayo kuna burudani mbalimbali za muziki na kadhalika. Mambo mazuri kwa kweli ni mengi. Kwanza ni mwitikio wa wanasimba, mwitikio mkubwa wa wanasimba tawi la Itigi. Sanjari na hayo, wenzetu wa tawi la Simba Manyoni na wao pia walikuja kuungana na sisi Na kama unavyojua sisi ni tawi ambalo ni tawi kubwa, tunafahamika. Wao pia waliona ni vyema kuja kujifunza mambo machache kwetu, lakini pia kuja kuongeza nguvu ama kuja kujifunza mambo mengine. Lakini juu ya yote ni kwamba Itigi iliitika. Hata wewe mwandishi wa habari umeona Itigi iliitika, watu wamejitokeza, na zaidi ya yote si kujitokeza, jezi za misimu yote hata kama ni wa mwaka 1999 leo zilikuwepo pale. Unaweza ukaona mimi na jezi yangu ya mwaka juzi, hii ni Visit Tanzania. Ni kwa kiasi gani tulikubaliana kila mmoja kwa namna atakavyopendezwa. Wamevaa Mbet, wamevaa Visit Tanzania, wamevaa SportPesa, wengine Betway, lakini lengo kuu ni kuonyesha kwamba tunajitokeza kwa wingi kuja kusherekea Simba Day 2025 hapa kwetu Itigi.
Bwana, kwa maelezo ulionipa kwa kweli imejitosheleza. Mimi nataka utoe kauli moja tu kuelekea mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Yanga.
Ni kwamba tu unajua issue ya mchezo ni mchezo na hakuna ambaye ameshikilia mchezo mkononi mwake, lakini tunayo imani kubwa kwamba kutokana na utambulisho ambao umetolewa na viongozi wetu Simba Taifa pale Benjamin Mkapa Stadium, mambo ni mengi. Kwa hiyo tunayo imani ya kwamba kuelekea mchezo wa ngao ya jamii, mwaka ni wa kwetu, msimu huu wa 2025 2026, msimu ni wa kwetu, msimu ni wa mnyama, msimu ni wa Simba. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tunatwaa vikombe vyote mwaka huu. Wajiandae, ni kwamba nguvu moja, ubaya ubwela, tunaenda kutamba. Kwa hiyo ni waondoe wasiwasi wana Simba na mashabiki wote kwamba mwaka 2025, msimu wa 2025 2026, Simba nguvu moja, ubaya ubwela, unaenda kutanda. Kwa hiyo makombe yote, kila kitu kitaenda sawa.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana ndugu mwandishi wa habari.
Karibu St. Augustine Pre and Primary School, mahali ambapo malezi bora hukutana na elimu bora. Tunapokea wanafunzi wa dini zote huku tukilea watoto katika maadili ya kidini na mafunzo ya kiroho yanayojenga tabia njema. Ada zetu ni nafuu sana. Huduma ya kwanza inapatikana kwa wanafunzi wote, huku hospitali kubwa ya shule ikiwa mbioni kuzinduliwa. Kuna bustani ya kilimo kwa wanafunzi kujifunza kwa vitendo, mafunzo ya ufundi wa magari kwa watoto kwa ajili ya kujifunza stadi za maisha. Shule ina duka lenye huduma na mahitaji yote muhimu. Shule ni ya kutwa na bweni, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi, chakula bora chenye lishe kamili kwa afya na ukuaji. Wasiliana nasi leo kwa namba zifuatazo: 0755 420 859 au 0764 610 475. St. Augustine Pre and Primary School, education is the compass for the better future.
Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.